Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia rehema hii ya kuweza kukutana leo tukiwa na kazi moja tu ya kukabidhi rasmi akaunti maalum ya chama cha ushirika kwa wanaushirika wenyewe ili waweze kuanza kuitumia. Kwa hiyo tuko hapa kama nilivyosema kwa ajili ya kukabidhi akaunti maalum, yani escrow account kwa chama kikuu cha ushirika Nyanza. Sasa rasi watu wakisikia ni escrow account, fikra zao zinatupeleka kule kwenye escrow account ambayo ni maarufu. Kwa hiyo bila shaka escrow account hii tunayoikabidhi leo mrajisi haitakuwa ile na haitakuwa na taswira ile. Tunaamini itakuwa ni escrow account yenye nia ya kukisaidia chama kikuu cha ushirika cha Nyanza kuweza kufikia malengo ya wanaushirika. Kwa hiyo hii escrow account ambayo imeelezwa vizuri na mrajisi ya mwaka 2018 ilifunguliwa kwa lengo la kuhifadhi fedha zinazotokana na makusanyo mbalimbali kupitia mali za chama kikuu cha ushirika zilizorejeshwa na serikali na kutoka kwa wamiliki waliozichukua kinyume na utaratibu kama ambavyo serikali iliona. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa zoezi la urejeshwaji wa mali hizo kwa N.C.U, ofisi ya Waziri Mkuu iliyokuwa inaratibu zoezi hili la urejeshaji wa mali iliamua kufungua hii akaunti maalum ili fedha zote ambazo zinapatikana kutokea kwenye chanzo hicho ziweze kukusanywa kwa pamoja, kuhifadhiwa hadi hapo serikali itakapotoa sasa uamuzi wa akaunti hii kutumika. Hadi kufikia tarehe 5 Aprili mwaka 24, akaunti hii ilikuwa na salio la jumla ya shilingi bilioni 1,858,83,669.69, kama serikali ilivyokuwa imepanga kwamba baada ya kuimarika kwa mifumo ya usimamizi wa mali, umiliki wa akaunti hii urejeshwe kwa chama kikuu cha ushirika. Mkoa una matumaini makubwa kuwa fedha hizi zitatumika kikamilifu katika kuhakikisha kwamba chama kikuu cha ushirika Nyanza kinaimarika na kukuza ushirika katika mkoa wa Mwanza. Leo tunakabidhi akaunti. Kwa hiyo kuna wengine wameshajipanga namna ya kuzitumia hizo fedha. Ambaye alikuwa hana kiatu kipya anategemea anunue kiatu kipya. Ambaye gari yake ilikuwa ni mbovu anategemea apate gari mpya. Ambaye hajamaliza kupaua nyumba anategemea fikira zake amezielekeza huko. Sasa meneja, ninatoa rai kwako kama mtendaji mkuu na mwenyekiti wa bodi. Taasisi yoyote ili iwe imara ni lazima iwe na viongozi imara. Chama cha ushirika kinasimamiwa chini ya bodi. Bodi imara ndiyo itakayopelekea ushirika imara wa N.C.U. Lakini utendaji madhubuti wa manager chini ya management yake ndio utakaopelekea uhai wa N.C.U. Kwa hiyo fedha hizi ambazo leo tunaidhinisha akaunti hii kuanza kutumika rasmi, basi zisiwe fedha kwa ajili ya matumizi ya starehe. Maana utasikia sasa mwenyekiti anasema hatujakaa vikao vya bodi muda mrefu, kwa hiyo tukae vikao vitatu vya bodi, twende Tilapia, twende Malaika, tukatathmini hali ya chama. Baada ya mwezi mmoja fedha zimekwisha. Baada ya mwezi mmoja madeni yanaendelea. Baada ya mwezi mmoja wanaushirika wanaanza kulalamika. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba akaunti hii isiwe ni fedha kwa ajili ya vikao, semina, mikutano, iwe ni fedha kwa ajili ya maendeleo ya chama cha ushirika, iwe ni fedha kwa ajili ya kulipa madeni ili muendelee kuaminika na kukopesheka, iwe ni fedha kwa ajili ya kuhakikisha stahiki za watumishi wa chama zinalipwa kwa wakati ili kuwapa moyo wa kufanya kazi kwa bidii.
Niwaahidi pia ushirikiano mzuri, lakini tutashirikiana kwenye mambo mazuri. Kwenye mambo ambayo hayafai, hayana tija, hayana taswira njema kwa ushirika, sitakuwa mpole hata kidogo. Nitakuwa mkali kweli kweli.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitoe shukrani baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kufunguliwa hiyo akaunti, ilielekezwa kwamba akaunti isimamiwe kati ya Nyanza na ofisi ya kwako kupitia RAS. Sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tumeshiriki ili kujionea makabidhiano ya fedha hizi au akaunti hii ili kuhakikisha kwanza baada ya hapa basi tunaendelea kusimamia ipasavyo akaunti hii au fedha hizi zitakazokabidhiwa siku ya leo. Tuishukuru sana serikali kupitia ofisi yako kwa kusimamia vizuri hizi fedha, na sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tuahidi tu kuendelea kusimamia hiki chama cha ushirika na vyama vingine vya ushirika mkoani Mwanza na maeneo mengine ambayo ushirika ni mtambuka na maeneo mengi upo, ili kuhakikisha basi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na tunarudisha imani kwa wananchi kwamba ushirika ni sehemu sahihi ya kujiunga kwa pamoja na kutatua changamoto zetu za kijamii na kiuchumi.